Sawa, tunaweza tukakuacha ukaenda, lakini kwa utaratibu kamili ambao utakupa hata baraka, utakufungulia baraka, kwa sababu hii dunia bado dunia ni inazunguka.
Mzunguko.
Kuna leo, kuna kesho, kuna wadada hapa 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 wanaenda wanarudi. You never know. Umechoka sasa hivi, unajisikia umechoka, lakini unaweza kwenda nyumbani umekaa wiki kubwa, unataka urudi Wadada Center. Ni wapi utapata kazi ya 200,000 Janeti kwenye kazi za ndani?
Zimeisha.
Mpaka mtu anakuja hapa, manake kashatafuta minzi zote kashindwa, anakuja hapa kufanya kazi. Sisi hapa tumekusaidia, umepata kazi za 200,000. 200,000 kazi za ndani Janeti ni hela ndogo.
Kwa sababu hiyo 200,000 wanazitafuta waliomaliza college, chuo, wameenda shule.
Ni hela ndogo mdogo wangu.
Madaktari.
Ni hela ndogo, unaitika ni hela ndogo hiyo.
Kabisa. Nimesema hapana.
Kwa hiyo sasa yani ili ubarikiwe kwenye maisha. Umeelewa eh? Na wewe jitahidi kufanyika baraka. Yani ukitaka wote mnakuja hapa si mnatafuta mafanikio jamani. Sasa ili uweze kupata yale mafanikio kiukweli kabisa mbele za Mungu, kuwa baraka.
Yeah.
Kuwa baraka kwa wenzako. Aga vizuri, huna haja ya kusingizia kitu ambacho hakipo. Tena uje upate madhara zaidi kama tulivyosema, kuna watu wana tempa tofauti tofauti. Wakati na sisi tungesema haukutuambia una shida, si ndio? Na mimi nakwambia nishakufunga jela. Yaani hapa kitendo tutoke hapa tuende hospitali. Wewe nishakuweka gerezani, tayari ulikuwa ushafika Segerea. Nishawaza vile tutaenda polisi, tutaenda mahakamani, tutaenda kuhakikisha kama umefungwa ili hiyo tabia ikome. Kwa sababu bado mradi upo unaendelea kuwepo. Mradi uko kusaidia wale wachache wanaokuja kuharibu, inabidi wao ndio wawe mfano. Kwa hiyo mimi kichwani huku tayari nilishakufunga. Na ndio maana mimi ndio nimeingia front kwenda kuhakikisha kule unapimwa ili tuweze kupata kweli uhakika kwamba una shida au una.
Labda nimsomee kipengele chetu. Kinasema hivi: ukiwa na tatizo lolote la kiafya inabidi ukitaarifu kituo mara tu unaporipoti kituoni kabla ya kupangiwa kazi. Itakapogundulika una tatizo lolote la kiafya na huku kitaarifu kituo, mkataba wako utavunjwa na utalipa faini ya shilingi 300,000 kwa kituo na utachukuliwa hatua za kisheria kama ugonjwa wako utaharibu afya au maisha ya wengine.
You see?
Baadhi ya familia zina taratibu ya kupima. Kama upo tayari, onyesha ushirikiano.
Na hiyo tumeweka hivyo kwa sababu gani?
Very good.
Yaani sheria zetu, of course mtu kutaka kupima afya yake ni hiari, lakini unapokuja kuingia kwenye familia za watu kuna utaratibu.
Hiari za watoto.
Kuna wale ambao watakwambia nataka nifahamu kwa sababu nakupa mtoto wangu. Kwa hiyo hata sisi huu mkataba mabosi mnao. Kwa hiyo ukisoma kile kipengele ukasema mimi huyu kwa kuwa nampa mtoto wangu ningependa kujua afya yake.
Afya yake.
Umeona, lakini sio watu wote ambao wako hivyo.
Yeah, na wengi wanasema wakiwa wanaweka oda mara ya kwanza, wanasema dada awe tayari kupima.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo na sisi tunapomwandaa dada tunamuuliza dada, uko tayari kupimwa afya? Atakapokubali tunasema okay, yuko sawa. Atakapokataa na nyie mnatengeneza question mark, why? Kwa nini ukatae kupima afya? So hata kama mtampa kazi hatumlazimishi, lakini lazima yenye mtoto like huyu kashajidoubt yeye mwenyewe, why sisi tuweze kumwamini haraka hivyo?
Lakini hamtampa sehemu ya mtoto. Kwa sababu hiyo ni red flag. Yeah. Yeah.
That's what we do, yeah.
Yeah. Kwa kweli, yani na mimi nimeshusha pumzi nzito. Maana sina hata cha kuongeza kwa kweli. Ila tu kikubwa binafsi nimefurahi kwamba hicho alichokuwa amekisema anacho hakipo.
Hakipo.
Akipo.
Maana yani ilikuwa nawaza mtoto wa mtu.
Story nyingine.
Yani umeona nawaza mtoto wa mtu, maana yeye mwenyewe kama ameshacheza cheza akapata maambukizi, ni si mtu anavuna anachokipanda.
Sasa the innocent one.
Usipolinda afya yako sawa, lakini mtoto wa mtu kwenda kumwambukiza kitu ambacho sio yeye ametaka, hiyo hapana kwa kweli.
Malaika mdogo kabisa.
Malaika hapana. Kwa hiyo hata sijui.